Asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Leo naona kwenye huu mkutano Bwana, watu wamevunja kabati eh? Yaani kumbe watu wanatunzaga Bwana Sabato. Wewe ukikurupuka kuvaa Jumatano ni wewe. Wenzako wanajua. Hii siri jamani, tuwe tunapeana. Maana leo hata kwaya, kila kwaya ukitazama. Mungu awabariki sana, mmependeza. Hata waumini wote jamani, mmependeza. Ninaomba nitumie dakika chache kabla ya kuingia katika uzoefu wa Yona leo. Kwanza kumshukuru sana Mungu, na katika historia yangu ya utumishi wa uchungaji ni mara ya kwanza kwenda kambi mfululizo mara mbili, tena kituo hicho hicho na huduma hiyo hiyo. Kwa hiyo Mafinga mmeniandikia historia kwenye maisha ya utumishi, lakini namshukuru Mungu sana, maana hata hivyo sijajuta kuja mara ya pili. Ingawa ya tatu sina uhakika kama itawezekana. Lakini basi ni washukuru sana na niwaletee salamu kutoka kwa viongozi wangu wa jimbo, mwenyekiti wetu Mchungaji Beatus Mlozi, katibu Nikodemo Ntabindi na muhazini Mwita Machage na watumishi wa jimbo. Kwa kweli wanawasalimia, na bila wao mimi nisingefika, maana lazima watoe ridhaa na ruhusa ya kuja. Lakini pia familia yangu, mke na watoto watatu. Nilimwambia nikija hapa nilikuwa na wawili, sasa watatu. Kana ukija Mafinga ukirudi unabarikiwa. Sasa sijajua nikirudi saa hizi ni nini, lakini na mtoto tayari nilibarikiwa. Amina. Bwana awabariki sana. Na tumekuwa tukiwasiliana na watu mbalimbali, wachungaji, wengine ni wakazi wa huku ila wanakaa Geita, wengine Mwanza. Ukiwaambia wako Mafinga wanakuambia mimi hapo ndio nyumbani, nimesomea hapo. Kwa kweli pokeeni salamu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, wanawasalimia na wanatutakia heri katika makambi haya. Baada ya shukrani hizo na salamu hizo, ni shukuru pia uongozi wa jimbo kwa niaba ya jimbo hili, mchungaji na mwenyekiti mchungaji Toto Kusaga, na kushukuru sana kwa ukaribisho. Lakini pia mchungaji anayesimamia makambi Pastor Mbaga, na kushukuru kwa kuona nije kuwahudumia watakatifu wa Mafinga. Kabla hatujasonga mbele, nina mchungaji na mwenyekiti, nimebarikiwa sana na huduma za watu hawa. Na kwa kweli nimezunguka makambi mengi, ila hili nalo ni kambi la pekee. Yaani wachungaji wenzangu, mchungaji mwenzangu Sangawe pamoja na Pastor Lisi, mtakuwa mashahidi kwamba tumehudumiwa vizuri. Yaani kwa kweli hii naisema kutoka moyoni, na sina cha kufanya zaidi ya kuwaombea. Na kwa kuwa jana tulikubaliana neno la nabii la mtumishi wa Mungu huwa linatoka kwa Bwana, nina hakika haya maombi yatatenda kazi. Niombe kamati zote, kama ulikuwa kwenye kamati yoyote ya kambi, haraka ndani ya dakika moja wewe umefika kwenye hili jukwaa. Na uzuri mlitengeneza jukwaa kubwa zuri. Sasa hata halijawahi kupandiwa na watu wengi, nataka lipandiwe, kwaya zote zije. Hivi mnachelewa kuja kuchukua baraka? Njooni, nataka kuwaombea ombi maalum. Kuna vijana wawili wamenibariki sana, Ayubu pamoja na mwenzake anaitwa nani dada yule? Beti eh? Beti. Ya, Beti. Hawa mimi nawaombea, naomba hawa nao wataja kwa majina waje wasimame pembeni yangu. Nataka niwatamkie baraka. Mlisikia hata walivyowasilisha taarifa eh? Utafikiri waandishi wa habari wa BBC bwana. Yaani imetulia. Beti sogea hapa na Baraka, lakini pia nyuma ya kamera Given, tunatambua mchango wako rafiki yangu, pamoja na Masuba. Yaani ningekuwa na uwezo na nyie ningewaambia mje msimame pembeni yangu. Sasa kwa kuwa mko kwenye kamera, tunawashukuru kwa huduma nzuri ambayo Mungu amewatumia kuifanya. Mama Happy kule jikoni, Mama Happy yuko wapi? Yaani jamani, tumekula vizuri. Uzoefu wa pekee sana katika kambi hili. Nimwombe mchungaji wa mtaa na mke wake waje hapa mbele ya Kibweta. Kuna neno nataka kutamka alafu ndio niombe. Jamani, haya makundi ya watu nao waita, mbona siwaoni? Beti na Ayubu wako wapi? Au nimewaambia waje hapa hapa. Baraka zikianza kumwagika zinamwagikia kwenu. Na huku ingawa hawataki kuja, lakini eleweni hapa kuna Masuba na Given wako hapa hivi. Ili na wao wapokee baraka. Hao ndio wamekuwa wakirusha na kusimamia matangazo haya kuwafikia ninyi watazamaji na wasikilizaji kutokea mbali. Mama Happy na timu yake, Bwana, naona wanakuja. Hao wamekuwa wapishi wa pekee.
Ukiona hapa, ngoja niwaambie, kuongea ni moja ya kazi ngumu sana. Yaani unasimama hapa saa nzima unatema maneno tu na hauyumbiyumbi wala kuanguka, ni kwa kuwa umepewa lishe yenye nguvu. Kwa hiyo tunawashukuru jamani, kwaya hizi zinapendeza, hazipendezi? Kama wanapendeza simpunge mkono na kuwatakia heri kwa kuwapa amina. Jamani, nyinyi wapishi sogeni hapa. Pastor Masilu na mama mko wapi? Mama mchungaji. Bwana, na kamera iwamulike kabisa. Hawa ndio mabosi wetu jamani. Hawa. Jamani, naomba niwaambie. Mitaa hii miwili, mtaa wa Mafinga na mtaa wa Kinyanambo, Mungu amewabariki. Mungu amewapa mchungaji anayejali. Yaani nyie kama hamjaona, sisi wageni tumeona. Na anawatamania mema. Hebu angalieni hili lijitu ambalo Dodoma pale sijaliona mimi, labda kama sijazunguka na sijajua kwenye CTF litakuwa wapi dude la hivi ambalo watu wanaweza kukaa ije mvua lije jua, mikutano inaendelea. Ni kwa kuwa mna mchungaji mwenye njozi. Msikilizeni huyu nabii kwa sasa na mpendeni. Si unaona hata alivyopendeza suti bwana mzee. Haleluya Bwana. Pastor Masilu, tumenyenyekezwa na utumishi wako na mama mchungaji, wametuhudumia vizuri. Mimi nisile muda, niseme tu nimeyaita haya makundi kuomba kwa niaba yenu, lakini nitakuwa sijatenda haki. Wazee wote wa makanisa kimbieni hapa, maana hawa ndio wasaidizi wa mchungaji, ndio washauri, ndio anaoshirikiana nao. Nitasikitika kwamba Jumamosi wazee wa kanisa hawapo. Wahini basi jamani, au wengine wako humu humu. Basi wale ambao hamko humu ndio nawasubiria. Amen. Msiniangushe. Amen. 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 Punga mkono, ndio kambi linaisha hivyo. Amen, haleluya. Amen. Punga mkono tena, punga miote miwili. Amen. Punga washiriki. Amen, haleluya. Amen. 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 Baba yetu na Mungu unayetupenda, mimi mtumishi wako nimenyenyekezwa na upendo na huduma na kujali na maendeleo niliyoyakuta hapa Mafinga na mtaa wa Kinyanambo. Jina lako litukuzwe. Baba, nimeguswa kwa huduma ya mtumishi wako mchungaji wa mtaa huu, Mchungaji Masilu. Mbariki yeye na nyumba yake, mtendee mema siku zote za utumishi wake. Nimeguswa na huduma ya wazee wa makanisa wanaowakilisha makanisa haya 6 kwa idadi. Ninaomba kwa niaba yao makanisa yao yakabarikiwe, nyumba zao zikabarikiwe. Baba, nimeguswa kwa huduma ya uimbaji iliyotolewa na kwaya hizi zilizosimama kwenye hili jukwaa. Ninaomba wabarikiwe, kuanzia wageni waliotoka Dar es Salaam, kwaya mpakani kutoka kule Mabibo hadi wenyeji. Na watamkia baraka, na watamkia ushindi, na watamkia mafanikio. Baba, kamati zote za kambi hili uzibariki, zile za chakula, usafiri, malazi, hata hawa vijana Ayubu pamoja na Beti, ninawatamkia uwatendee miujiza kwenye ujana wao. Lakini vijana hawa wa Mahubiri TV, Masuba pamoja na mwenzake Given na wengine wote wabarikiwe. Baba, mkutano huu wote, hata uongozi wa jimbo wa CTF na wachungaji waliohudumia kambi hili, tunawatamkia baraka. Tunapoingia kwenye ibada, Ingia useme nasi sasa. Na kambi hili linapofika kwenye kilele chake, dhoruba zikome, tufani zikome, upepo utulie. Na hata msikilizaji ambaye amekuwa akifuatilia, acha ombi hili pia lifanyike mbaraka kwake. Tumeomba kwa imani tukiamini utakuwa nasi tunapoianza ibada, hata tutakapomaliza kulisikia neno lako, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana wabarikie sana. Rudini kwa amani ya Bwana. Yona sura ya kwanza, wakati marafiki hawa wakirejea sasa, ndiyo tuliochagua kutembea nayo kwa juma zima. Tumejifunza mengi, muda usingalitosha kuanza kuyarudia. Muda usingalitosha kuanza kuyarudia. Lakini nikupe tu vionjo vichache, nikupe tu vionjo vichache kwamba katika uzoefu wa Yona wa kwenda, tumegundua kwamba Yona aliitwa na Mungu. Na Yona hakukataa. Nimesema hakukataa, lakini hakwenda alikotumwa. Yaani Yona anaondoka, kuondoka aliondoka. Anaambiwa ondoka uende Ninawi. Yona akabeba vitu na akaanza safari, na waliomuona walijua Yona anakwenda wapi? Ninawi. Lakini kumbe Yona anamkimbia Bwana. Mara ngapi wanaokuona wanadhani unakwenda kwa Bwana, kumbe unakwenda kwenye mambo yako. Na tukasema hiyo ni hatari kubwa leo. Tunao waumini, tunao Wakristo ambao kwa nje wanaonekana wanakwenda mbinguni, ambao kwa nje wanaonekana wako kwenye ndoa, ambao kwa nje wanaonekana kama wako busy na kazi ya Bwana, lakini ukweli ni kwamba kumbe hawaendi Ninawi anakotaka Bwana, wanakwenda wapi? Tukasema hivi, ni hatari kwenda pasipo uwepo wa Bwana. Halo? Yaani ukienda bila uwepo wa Bwana hutatokeza. Vijana wanasema hutoboi. Halo? Kufanya biashara bila Bwana, nisikilize. Kuwa kwenye ndoa bila Bwana, nisikilize. Kufanya mradi wowote bila Bwana, kuanza safari yoyote bila Bwana ni kuvuna tufani na dhoruba na upepo. Ndio maana utamuona Yona anachukua nauli analipa. Siku zile mpaka tuliambizana alikuwa ametumwa kilomita takribani 900 mpaka 1200, yeye akaamua kwenda kilomita 3500 mpaka 4000. Umbali wa kutoka alipokuwa kwenda alikotumwa na Bwana na alikoamua kwenda yeye. Na akachukua nauli, pesa iliyotakiwa kumpeleka Ninawi, yeye akalipa kwenda wapi? Tarshishi. Alipoingia tu kwenye chombo, dhoruba ikaanza. Tukasema hivi, mtu mmoja, nimesema watu wangapi? Sikilizeni Mafinga, watu wangapi?
Mmoja.
Mtu mmoja aliyeikataa sauti ya Bwana anatosha kuleta maumivu, machozi, vifo, msiba, huzuni, masumbufu, mateso, mahangaiko kwenye familia. Watu wangapi?
Mmoja.
Mmoja tu. Tukaona uzoefu wa Akani, mtu mmoja alivyoitesa Israeli, akasababisha vifo vya watu 36. Mtu mmoja, yani mtu mmoja aliyemwacha Bwana anatosha kuitesa kwaya, anatosha kulitesa kanisa, anatosha kuitesa field mzee. Ukawa unahangaika, kumbe kuna mtu mmoja, Yona, mtu mmoja anawaliza watu. Tukasonga mbele tukaona wale watu walipogundua kwamba ile tufani ni nzito, wakaanza kuomba, kila mtu akamuomba Mungu. Tukakubaliana kwamba mambo magumu yapeleke kwenye maombi. Haleluya! Walipokuwa wanaomba bado wakaendelea kutupa shehena. Walipokuwa wanafanya hayo yote mawili, wanatoa, wanapunguza uzito, wanatoa. Tukaona kuna sayansi kubwa kwenye kutoa. Kumbe tunapotoa ni ili tujiokoe na kuwaokoa wengine.
Amen.
Lakini cha ajabu, Yona hakuomba wala hakutoa, na bado anajiita Mkristo. Nisikilize, ukianza kutoisikiliza sauti ya Bwana, nimesemaje?
Ukianza kutokuisikiliza sauti ya Bwana
Na kutokuitii sauti ya Bwana na kufanyaje?
na kutokuitii sauti ya Bwana.
Hutaweza kuongea na Bwana. Yaani huyu jamaa alipoacha tu kumsikiliza Bwana, Bwana anamwambia nenda Ninawi, yeye anasema naenda Tarshishi. Hata maombi yakafa kwenye maisha yake. Sinaongea na wewe ambaye hata wewe maombi yalishakufa. Kwani mara ya mwisho ibada ulifanya nyumbani lini? Ni lini? Unalala tu na kuamka, unazidiwa hata na ndege. Kama umesoma vizuri kesha la asubuhi la mwaka huu, mahali fulani ilikuwa linasema ndege wanapoamka huanza kwa maombi.
Wanaposikia wanalia, unaposikia wanalia ni wanamshukuru Mungu. Lakini hapa kuna Mkristo analala bila maombi, anaamka bila maombi, unazidiwa hata na ndege. Yona akalala. Wakristo wa leo tumelala, hatuna maombi. Watu wanaomba, wengine wanalia, wapagani wanaomba, na utasikia leo watu wako busy. Nilienda makambi mahali fulani kule Mombo Tanga. Nilikuwa nimewekwa kwenye gesti ambayo jirani yake ni msikiti. Saa 11 ninasikia sauti. Watu wanaojua hawawezi bila Mungu, wanaanza na Mungu. Lakini leo wako Wakristo wanaanza bila nani? Bila Mungu. Na kutia moyo, omba. Yona akasinzia. Tukaona hivi, nahodha akamwendea. Muda haunitoshi. Tuliona ni jukumu la manahodha sio kuwasema akina Yona. Yona ni watu wasio na maombi. Yona ni watu wanaoleta fujo. Yona ni watu wanaoleta machozi. Yona ni watu wanaokuumiza. Yona ni watu waliokusababishia tufani. Ndio Yona hao. Usiwaseme, waendee uambie. Na tukasema leo kuna ajali, tuna manahodha wasiotaka kuendea kina Yona. Ni kazi ya nahodha kumwendea nani? Yona. Na ukifika kwa Yona usimumunye maneno, mwambie Yona, una nini wewe usinziae? Tukamuona Nathan, si mnamkumbuka eh? Alivyomwendea nani? Daudi. Akamwambia bwana mzee. Akatumia mfano, akatumia hekima. Tukasema ukimwendea Yona usiende kichwa kichwa, nenda kwa upole na kwa hekima. Amina. Na tukasema hakuna aliyeshindikana asiyeweza kuamshwa.
Amen.
Wakati wewe unamtazama ni mdhambi sana, tukaona uzoefu wa Yesu alivyoweza kumwamsha yule mama Msamaria, yule mama aliyeshindikana, yule malaya, yule anayejulikana ni jamvi la wageni cha wote, yote majina yake. Lakini Yesu akamugeuza, akamfanya kuwa mwinjilisti, akaenda kualika kijiji kizima na mji mzima kuja kumsikiliza nani? Yona akisaidiwa anabadilika. Naongea na wewe, Yona akisaidiwa anabadilika.
Amen.
Mwisho tukasonga mbele, tukagundua kwamba walipomwamsha Yona wakapatana, wakaseme, hiyo nayo mnaikumbuka? Tukasema kuna nguvu watu wanaposemezana, watu wanapopatana, kanisa linapopatana, ndoa inapopatana. Shida ya watu leo hawasemezani, yani maana yake hawaivi, maana yake hawana umoja. Kama ni kanisani, kanisa lina vipande. Hawa wakina Yego wana kundi lao, wale akina Evava wana kundi lao. Alo, hayo makabila mnayajua. Akina Mbukweni nao wana kundi. Yaani kanisa hilo hilo moja lakini lina matabaka. Hakuna utendaji wa Mungu kwa kanisa lenye matabaka. Lazima mkubali kwa kitu kingapi?
Kimoja.
Si mnakumbuka wale wakoma wanne? Haleluya.
Amen.
Walipopatana, unaweza ukarudi ukalitafuta hilo somo. Walipopatana wakageuka kuwa mbaraka kwa Israeli nzima. Wakawalisha watu wenye mikono na wasio na ulemavu. Watu wanapopatana kuna nguvu. Nisikilize, kwenye ndoa yako patana na mume wako. Haleluya.
Amen.
Kanisani kwako pataneni, kwenye kwaya yenu pataneni. Kuna nguvu watu wanapopatana. Walipopatana tu wakapiga kura. Kwa hiyo watu waliopatana hupanga pamoja, na wakipanga hutekeleza. Wakasema tupige kura, baadaye wakapiga kura ikamwangukia Yona. Wakamhoji maswali manne, naomba niende haraka. Akawaambia mimi ni Mwebrania. Wakashangaa wakasema Mwebrania eh? Wakamuuliza ni nini hiki unacho? Hapo ndipo tulipopata somo kwamba eleweka. Ukisema ni Mwebrania, ishi Kiebrania. Ishi Kiebrania.
Amen.
Vaa Kiebrania. Ongea Kiebrania.
Amen.
Onekana Kiebrania. Ajali kubwa leo inayowakabili Wakristo ni kutaka waitwe Wakristo ila maisha yako kipagani. Kwa hiyo unawachanganya watu. Jumamosi gauni mpaka linaburuza chini, unalivuta juu ili lisizoe mchanga. Wewe huyo huyo Jumatatu ofisini kimini cha umu unakivuta chini. Jumamosi ulikuwa unavuta juu, leo unavuta chini. Swali, wewe ni yupi? Eleweka. Lazima ifike mahali maisha yako yawaambie watu wewe ni nani. Kama unapenda kuitwa Mwebrania, si uishi Kiebrania. Halo? Waebrania wana namna yao wanavyoishi, wana namna yao wanavyokula, wana namna yao wanavyoongea, wana namna yao wanavyoishi kwenye ndoa. Wewe ni Mwebrania gani ambaye mnapigana makonde kwenye ndoa? Alafu unasema Mwebrania. Tena unasema ndoa yangu ilifungwa kanisani. Kanisa lipi? Wanaonisikia na kunielewa wapunge mkono. Hayo yalikuwa ya katikati ya juma, tunakuonyesha tu kwa upendo.
Lakini tuliokuwa hapa tulikula kweli kweli. Hivyo ni vionjo tu.
Amina.
Lakini habari njema ni kwamba unaweza kwenda Mahubiri TV, masomo haya yatakuwepo kizazi na kizazi. Ndio maana tunawapongeza marafiki hawa kwa kazi nzuri. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tukasonga mbele. Tukaona hawa jamaa baada ya kumhoji na yeye akasema ni Mwebrania. Tukaona mbele zaidi wanamuuliza sasa tukufanyeje? Hapa ndipo tulipata somo kubwa kwamba haijalishi jana uliishije, unaweza kubadilika.
Amen.
Yona akasema sasa hivi biashara ya ninao ya kukimbia Mungu nimeachana nayo. Kwa hiyo tukamgeuza Yona pati ngapi sasa? Pati 2. Akasema nikamateni wala siogopi kutupwa, bora nife ninaenda Mungu anakotaka kuliko kufa ninaelekea ninakotaka. Mwanaume akageuka akamwambia nikamateni. Cha ajabu wanaambiwa wamkamate, wanagoma. Jana tukasema ni hatari usipolisikiliza neno la nabii. Na usiangalie madhaifu ya nabii, wewe sikiliza anachokwambia, maana Bwana anachomwambia ndiyo hicho ukifanya dhoruba inatulia. Tukasema kimezuka kizazi kisichoheshimu manabii, kisichosikiliza wachungaji, kisichosikiliza watumishi wa Bwana, kinachoweza kuwasonta vidole, kinachoweza kuwakemea, kinachoweza kuwadharau. Nataka nikwambie, unaweza kuwadharau wengine, ila sio watumishi wa Bwana. Tukauona uzoefu wa Farao, anakaona kamsa tu kama kamtu ka ajabu. Kanamwambia Mungu amesema uturuhusu twende, kanamwambia amwendi. Mapigo 10 ndio baadaye anasema nendeni, na baadaye anabadili mawazo, anawafuatia. Mnajua kilichompata, zaidi ya askari wake 600 na magari yao wakaangamia. Na mimi wana washangaa wale jamaa, hivi wanajeshi gani hamjui jiografia ya nchi yenu? Eti wanafika pale wanakuta daraja alilotengeneza Mungu kwa ajili ya watu wake, na wao wanaingiamo. Hata kushituka tu hawashituki kwamba jamani, hatujawahi kusikia bajeti inapitishwa kujenga daraja hapa. Wewe umekuta vya bure vidaua. Wakaingia kwenye daraja la wenyewe. Wenyewe wameisha maliza kupita. Mungu anamuuliza Musa, una shida na hili daraja? Akasema hamna, maana huko haturudi, sisi tunaenda Kanaani. Mungu akasema maji rudini kama kawaida. Walikufa. Kwa hiyo tukasema msikilize nani? Nabii akikwambia nikamate unitupe, kamata utupe. Nabii akikwambia tulia kwenye ndoa, tulia kwenye ndoa. Nabii akikwambia achana na waganga wa kienyeji, achana nao. Nabii akikwambia acha rushwa hapo ofisini, acha rushwa. Nabii akikwambia acha ujanja ujanja, acha ujanja. Nabii ni sauti ya Bwana.
Amen.
Na naomba nikwambie, ni anayemsikiliza nabii ndiye atakayetoboa. Sasa leo ninawashukuru hawa jamaa wameelewa somo, na ninatamani uwe kama wao. Fungu la 14 Yona 1. Tuombe kidogo. Baba mwema, sema nasi tunapoifungua neno lako sasa. Mimi ni mwanadamu tu tena dhaifu, lakini tusikizishe wewe neno lako sasa, kwa jina la Yesu, amina. Yona sura ya kwanza fungu la 14 na 15. Biblia imeandika hivi. Fuatana nami katika Biblia yako. Basi wakamulilia. Huyu ni bwana gani sasa?
Mungu.
Si umeona imeandikwa kwa herufi kubwa eh? Siku ile nadhani fungu la 5 wanaomba, walikuwa wanaomba kwa miungu, maana ni Mungu wa herufi ndogo. Wakamlilia Bwana wakasema, sikiliza ombi lao sasa. Twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia. Kwa maana nani?
Wewe
Wewe Bwana umefanya kama ulivyo.
Penda.
Mwisho wa maombi. Baada ya maombi, fungu linalofuata la 15 anasema basi nini jamani?
Basi
Basi wakamkamata nani? Yona, wakamtupa baharini, nayo bahari ikaendelea kuchafuka. Ikaendelea kuchafuka.
Ikaacha kuchafuka.
Nisikilize mchana wa leo. Kuna mambo hutayaweza ni mpaka umemlilia Bwana.
Kuna nguvu hutakuwa nazo kamwe. Kuna uwezo hutaupata kamwe. Kuna maarifa hutayapata kamwe. Ni mpaka umemlilia nani? Ngoja niwaambie jamani, kuna mambo yanaweza kushindikana ila sio mbele ya maombi. Hawa jamaa jana walishindwa kumkamata, wakaanza chenga, labda tuongeze nguvu, labda kilichowasaidia wamekumbuka kwamba hatuwezi kwa sisi peke yetu kumkamata Yona, inahitaji nguvu ya Mungu iwe ndani yetu. Nisikilize mchana wa leo, kuna mambo hutayaweza mpaka umemlilia Bwana. Na naomba nikwambie, hakuna katika historia wala katika kizazi, soma Biblia yako vizuri, ya mtu aliyewahi kumlilia Bwana halafu mambo yake yakabaki kama yalivyokuwa. Hayupo. Muulize Hajiri. Mnamjua Hajiri? Ni mke wa nani? Wa Ibrahimu. Baada ya Sara kuchelewa kuzaa akamwoa Hajiri. Nisikilize, saa ikafika wakazaa na mtoto, na yule mtoto akaitwa nani? Ishmaeli. Naongelea habari ya kumlilia Bwana. Baadaye ukatokea mtafaruku wa kwenye ndoa, Mungu akamwambia Ibrahimu, msikilize mke wako, kamata huyo Hajiri, fukuza. Mnakumbuka hiyo habari? Katika Mwanzo ukianzia sura ya 16, lakini hii inayoisema yenyewe nenda sura ya 21. Anasema akamchukua alfajiri na mapema. Nani sasa akamchukua mwingine? Ibrahimu akamchukua nani? Hajiri, akampatia mkate, akampatia na maji na mtoto.
Hajiri.
Akawaambia semeni, pungeni namna hii, alafu semeni bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Waambie mzee, nenda uanze maisha yako. Hajiri maskini akaondoka na mtoto wake Ishmaeli. Naongea habari ambayo kuna mambo hutayaweza ni mpaka umemlilia Bwana. Kuna vitu hutavifanya ni mpaka Bwana ameingilia kati. Kuna biashara hutaziweza mpaka Bwana amekuja upande wako. Kuna ndoa haitaenda mpaka Bwana amesogea. Kuna mapatano hayatapatikana mpaka Bwana amekuja katikati. Kuna njaa haitaisha mpaka Bwana ameleta chakula. Wakaenda njia ya jangwani, wana mkate na maji. Biblia inasema sura ya 21 utaisoma kwa muda wako ya Mwanzo. Wakanywa maji yakaisha, na mkate wakala ukaisha, na ana mtoto, mama mwenye mtoto, na mtoto akaanza kulia njaa. Halo, hivi unaipata hiyo picha? Amepoteza muda kule, na sasa ametelekezwa, na sasa ameambiwa sikujui, na Mungu amekataa, nirudi kwenye ndoa yangu. Nenda kapambane na hali yako, hutanielewa. Ila naongea na mtu ambaye amekatishwa tamaa, maisha yake yamegeuka, furaha yake imeondoka. Kama ni kazi aliyoitegemea sasa imepotea. Kama ni mwanaume aliyemwekea tumaini amempa na talaka. Kama ni kijana aliyemwahidi kumwoa, juzi amemtumia message hamtaki. Kama ni binti aliyeamua muoe, sasa huyu binti amechumbiwa na anaolewa. Naongea na wewe. Hajiri haoni tumaini. Akasema mtoto amepigwa njaa, akamlaza pembeni. Ngoja niyasome msije mkafikiri maneno yangu. Msomaji wangu, hebu tuende sura ya 21 na kumegea tu kidogo nguvu ya kumlilia Bwana. Kuna nyakati mambo yako yanaharibika, na kupa dawa, mulilie Bwana.
Amina.
Watu wa merikebu wanajua hapa hatutoboi, wanasema tumlilie Bwana jamani. Na mara hii na wasihi, wakageuzwa merikebu nzima, wakasema saa hizi hatuombi kwa miungu, maana tulishaiomba haikutusaidia chochote. Haleluya.
Amen.
Wote wakaambizana kwamba mara hii ni kwa Mungu wa huyu jamaa. Haleluya.
Amen.
Lazima aombwe Mungu wa kweli. Na naomba nikwambie, huyu Mungu akiombwa wa mbingu na nchi, halo, hayapiti masaa. Yaani anajibu saa hiyo hiyo. Ninatamani rafiki yangu nisomee Ayubu, usome lile fungu la 16.
Fungu la 16 Biblia inasema, akaenda akakaa akimkabili mbali naye.
Biblia inasema hivi: akamwacha mtoto, akasema siwezi kushuhudia mtoto wangu niliyempenda, kijana niliyemwekea tumaini, nikiona anakufa haiwezekani. Acha nimwache kidogo, niende pembeni, nikija nikute amekufa nikazike. Mtu aliyekata tamaa, mtu ambaye haoni tumaini tena. Endelea mbele.
kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa.
Alisema moyoni mwake, sitaki kumwona mtoto wangu anakufa. Ehe.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
Hiyo ndio naitafuta. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakati unakabiliwa na kifo, alo, hivi wale watu wa merikebu kinachowakabili ni nini?
Kifo.
Upepo usikie tu. Upepo usifikiri ukipiga kwenye gari ni sawa na upepo ukiwa kwenye mtumbwi. Na anasema bahari ilikuwa inazidi kufanyaje? Wanakiona kifo. Hajiri anakiona kifo kwa mtoto wake Ishmaeli. Anasema nisione anavyokufa. Biblia inasema akamlilia, akapaza sauti, akalia. Hamna hata Biblia jamani. Akapaza sauti yake akafanyaje? Akalia. Biblia inaposema popote unapokutana na neno kulia, maana yake ikitafsiriwa vizuri, akaomba, akamwita mwenye nguvu kuliko yeye, akatafuta msaada kwa mwenye uwezo. Ndio maana utawaona wana wa Israeli. Ninayapenda haya majamaa bwana. Yenyewe kila shida ni kufanyaje? Soma vizuri wana wa Israeli kutoka vizuri. Wao kila shida, Biblia utasikia nakwambia wakamlilia. Kama sio Musa wakamlilia Bwana. Ni wawili tu. Nataka nikutie moyo Mkristo mwenzangu, mambo yanapokuwa magumu, unapokabiliwa na kifo kwenye ndoa, unapokabiliwa na kifo kwenye biashara, unapokabiliwa na kifo kwenye masomo, jambo lako linapokaribia kufa, ni saa yako ya kuomba.
Amina.
Narudia tena, ni saa yako ya kuomba. Waimbaji, mambo yanapoenda kombo, ni saa yenu kuomba. Wachungaji, mambo yanapoharibika, ni saa yetu kumlilia Bwana. Na Bwana hajawahi kuliliwa akanyamaza. Hatuna Bwana wa hivyo. Sikiliza fungu linalofuata. Alipoliliwa,
17 Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya kijana.
17 Biblia imeandikaje? Mungu akafanyaje? Jamani, tuna Mungu ambaye tukilia anasikia. Hivi leo naongea na watu gani? Mbona sio wale? Nasema hivi, tuna Mungu ambaye tukimlilia anasikia.
Amina.
Anasikia. Aliposikia akafanyaje?
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni,
Malaika akaita kutoka mbinguni, ehe.
akamwambia, una nini Hajiri?
Akamwambia Hajiri. Hajiri akashangaa, nasikia sauti jangwani mahali pa peke yake. Nataka nikutie moyo mtu ambaye uko peke yako, unaugua kitandani, uko peke yako, umetelekezwa, uko peke yako, umedhalilishwa, uko peke yako, umeachwa. Nisikilize, kuna aliye karibu na wewe. Hata kama wengine hawakusemeshi, kuna malaika atatumwa kukusemesha.
Amina.
Kuna malaika atatumwa. Hata kama ukoo amekukataa, hata kama mume amekusaliti, hata kama ndugu amekukataa, ninataka nikutie moyo, mulilie yule ambaye daima huwaendea wanaomlilia.
Amina.
Malaika akaongea naye akamwambia Hajiri, mazungumzo yakawaje? Hajiri,
Una nini Hajiri?
Hajiri, nataka kujua hapo ulipo una nini?
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Acha uoga Hajiri, Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele.
18 asema, ondoka ukamwinue kijana.
18. Acha kumkimbia kijana, nenda kwa kijana. Nataka nikwambie mchana wa leo, acha kuliogopa duka, nenda dukani tena. Haleluya.
Amen.
Rudi kwenye ndoa yako tena, rudi pale ofisini tena. Mahali palipokuwa na dalili za kufa, Yesu anaweza akapabadilisha pakastawi. Anamwambia rudi hapo hapo, sitaki upakimbie, rudi hapo hapo. Oh mchungaji, mimi mume wangu ni mkali. Nakwambia hivi, kwa mamlaka ya jina la Bwana, rudi. Bwana anaweza kubadilisha mwanaume.
Amen.
Bwana anaweza kuwageuza maadui zako akawafanya marafiki.
Amen.
Anamwambia rudi kwa kijana. Ehe.
Ukamshike mkononi mwako,
Nenda umchukue kijana tena mkononi, maana hajafa na hata kufa. Ehe.
kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Kwa kuwa nina mpango naye wa kumfanya kuwa taifa kubwa. Ehe, sehemu ya mwisho.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji.
Mungu akamfumbua macho. Kumbe kisima kiko hapo hapo. Kuna nyakati unahangaika, huwezi kuona suluhisho maana hujaomba. Nisikilize, moja ya faida ya maombi ni kukupa ufunguo wa kufungua tatizo lako.
Amen.
Ninasema maombi yanapoombwa yanaweza kukupa password. Aha, linaweza kukupa password ya kufungua tatizo lako. Nisikilize, Hajiri alipoomba Mungu akampa password. Kumbe Kisima kiko hapo. Hey, mama wa watu anaangalia hivi, anaona maji. Tuishie tu hapo. Akajaza gudulia lake, maji wakanywa, mtoto hakufa, safari ikaendelea.
Amen.
Nasema safari ikaendelea.
Amina.
Wana wa Israeli utawaona na ninawapenda. Naongelea pointi ya kumlilia Bwana, kumuomba Mungu.
Bwana
Kuna mambo yanaweza kushindikana kote, hayawezi kufua dafu kwenye wapi?
kwenye magoti.
Magoti. Magoti. Shida leo hatuombi. Tunaongea mno, tunaeleza shida zetu mno. Unaeleza huyu, unaeleza huyu, haitakusaidia. Huo muda unaoeleza ungeenda magotini ungepata suluhisho.
Amina.
Ndio maana wana wa Israeli utaona wanakuambia katika kitabu cha Kutoka, anapoanza tu anasema waliteswa, waliumizwa, walinyanyaswa, walionewa. Ninawapenda, wanasema wakamlilia Bwana.
Amina.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ndipo utamwona Bwana katika sura ya pili anasema na kilio chao kikafika mbinguni. Ndipo Bwana anamuita Musa, anamwambia Musa, nenda kwa Farao mwambie awatoe. Wanaanza safari, wanafika mahali, mbele ni bahari, kushoto na kulia ni mlima, nyuma ni maadui. Biblia inarudia tena inasema wakamlilia Bwana, au wakamlilia Musa. Musa akamlilia nani? Bwana.
Bwana.
Walipomlilia Bwana, pasipo na njia kukawa na njia. Naongelea nguvu ya kumlilia Bwana. Wakaenda tena, wakaenda tena, wakaenda tena, wakasafiri kidogo, wakafika mahali njaa na ni jangwani. Anasema wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana, Bwana akaamua kuwafungulia supermarket jangwani. Haleluya.
Amen.
Mikate inamwagika kwa idadi unayotaka. Akasema siwapigi tu mimi msosi wa kawaida, na wapa na kwere. Zile inaitwa kwere? Kware, kware.
Pare.
Kware. Kama aina ya kuku hivi. Watamu kweli. Wanachomwa. Jamaa wakala mpaka zikatoka wapi? Na leo nikwambia hivi, Bwana akililiwa hanyamazi. Ukitaka kujua nguvu ya kumlilia Bwana, nisikilize. Waulize Wayahudi walioishi wakati wa Esther. Mordekai, si ndio mjomba wake? Na yule jamaa aliyekuwa anachonga michongo wa uawe aliitwa nani? Hamani, eh? Nataka nikuonyeshe nguvu ya watu wanaolia, kanisa linalolia, kanisa lenye maombi, ndoa yenye maombi, familia yenye maombi. Hiyo familia itapindua mambo juu chini, itageuza upepo. Jamaa akawa ametuma mpaka na barua mikoani kwamba siku fulani huyu ni sijui nani atundikwe, Wayahudi wote wauawe. Jamaa wakatangaza kufunga. Kuna nguvu kwenye kuomba.
Amen.
Narudia tena, kuna nguvu kwenye maombi.
Amina.
Walipoomba mfungo wa siku 3 bila kula. Unajua hata Yona alifunga siku 3. Usicheze na mtu aliyefunga. Yaani mtu aliyefunga akitoka hapo shughuli yake ni pevu, humkamati wala humshindi kesi. Ninakutia moyo, mambo yako magumu yapeleke kwenye magoti.
Amina.
Unajua upepo ukageuka. Yule jamaa aliyetakiwa aangamize Wayahudi, yeye ndiye akatundikwa kwenye ule mti. Haleluya.
Amen.
Maombi yanabadilisha upepo. Hujanielewa. Ngoja nikueleze habari ya Petro ambaye Biblia inasema wakati wa Herode, alikuwa Herode anawatesa na anawaua, akawa ameisha muoa Yakobo, akamchukua na Petro akamweka gerezani. Alipomweka gerezani Petro, nisikilize, nisikilize. Kanisa linalojua mwenzao akipata shida, halo, wanaenda magotini.
Yes.
12 fungu la 5. 12 fungu la 5, Matendo ya Mitume sura ya 12 fungu la 5. Hebu angalia kanisa lilichokifanya. Petro yuko gerezani, Petro anaelekea kuuawa, Petro ana maumivu. Sikiliza kanisa lilichokifanya, rafiki yangu, tusomee Matendo sura ya 12 fungu la 5 imeandikwaje?
Fungu la 5 Biblia inasema,
Imeandika hivi.
fungu la 12.
Sura ya 12 fungu la 5.
Fungu la 5 Biblia inasema, basi Petro akalindwa
Petro akalindwa gerezani.
gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Kanisa likawa linamsema, linamsengenya, linaeleza alivyokuwa anajidai kuhubiri.
Naomba, linaomba.
Simpaze sauti. Likamuomba Mungu. Nisikilize, kanisa halijawahi kuomba mambo yakabakia yalivyokuwa. Kanisa likaomba juu ya mtu aliye gerezani. Nimekwambia hivi, maombi yanatoa password ya kufungua hata magereza.
Haleluya.
Amen.
Password ya kufungua matatizo na changamoto zote, password ya kuleta akili ufanyeje? Wale jamaa wanaomba ndipo wanapata akili. Tumkamate jamaa. Alituambia jana tumkamate, sisi juzi alituambia tumkamate leo, tumkamate. Nguvu ya maombi. Walipoomba, Biblia yangu inaniambia kanisa likiwa linaomba ule usiku na Petro akiwa chumba cha ndani na wamewekwa walinzi. Hivi mpo au mliondoka? Mafinga, kama mpo pungeni mkono namna hii. Msikilizaji, na wewe Mungu akubariki unapoendelea kufuatana nasi. Anasema wakiwa wanaomba usiku wa manane akatumwa malaika. Malaika akaenda akamwamsha tu. Amka. Biblia inasema yeye jamaa alifikiri kama anaota. Akaamka. Malaika akamwambia vaa nguo. Unajua mle wanakaaga. Malaika ameshaenda amezichukua. Sidhani kama wafungwa huwa wanaachwa na nguo. Huwa wanatunziwa mahali. Malaika ameenda amezichukua, amezileta. Na viatu amechukua. Siku zote ukiingia selo mle huingii mkanda wala viatu. Baada hizo disirao unaweza kudhuru watu. Malaika amevileta. Akamwambia sikiliza wewe, amka, vaa viatu, vaa nguo. Akamshika na mkono. Anasema nisikilize, nisikilize, nisikilize. Maombi ya kanisa juu ya mtu fulani, maombi ya kanisa juu ya shida fulani, maombi yako juu ya mtu fulani yanaweza yakapindua mambo. Anasema wale watu wanatembea tu hivi, wanatembea tu hivi na malaika. Anasema walipofika kwenye mageti, utasoma wewe mwenyewe, geti likafunguka le
Nyewe.
na lilikuwa limefungwa na walinzi wapo. Akamsindikiza mpaka nje ya lango. Baadaye akamwambia mzee, nenda. Anasema ndipo sasa anashtuka, anasema he, hivi ni kweli? Ni kana kwamba Petro akasikia watu mahali wanaimba, kaa nami nioseko tena, usiniache gizani Bwana. Wako nili peke yangu kaa.
Nami.
Petro ni kama anasikia washiriki wanaimba, wanaomba, wanasoma neno, wanalia kwa ajili ya mwenzao mwenye shida. Petro akasema imenipasa kwenda kwenye hiyo nyumba. Anaiendea ile nyumba na anagonga. Tunaambiwa kabinti kamoja kakijakazi kanaitwa Roda, kakaisikia sauti, kakaenda kwenye mlango, kakaenda kwenye mlango, kakafungua mlango, kanafungua, kanamkuta Petro. Kwanza kakapigwa na butwa hadi usiku wa manane, kakafunga mlango, kakarudi. Kakamwambia jamani, sikilizeni, sikilizeni habari njema, tunayemuombea yuko hapa nje. Wakasema wewe unaota. Hawa jamani kama nao hawana imani. Naomba nikutie moyo leo. Ukiomba amini.
Amina.
Ukiomba elewa kwamba Mungu anaweza akafanya.
Amina.
Ninakielewa kisa cha mzee wa kanisa mmoja, kinasimuliwa mara nyingi na wainjilisti kadha wa kadha, ambaye alikuwa mlevi sana. Mke wake Tunde alikuwa Mwadventista. Nataka nikuonyeshe nguvu ya magoti. Nguvu ya magoti. Baba huyu ni mlevi, hujapata kuona. Ila mama ni mwema kama tulivyofundishwa na Pastor Lisi, hujapata kuona. Baba anarudi usiku saa 8, saa 7, ndio kawaida ya walevi. Na anakuja na matusi, ananuka pombe. Lakini mama anayejua kuna siku Yesu anaweza akamgeuza huyu kuwa mwinjilisti na mzee wa kanisa, anamfungulia mlango baba. Anamfungulia, anamvua yale manguo ambayo amebadili humo humo ndio choo na nini. Anamtengea maji ya moto, anaoga. Si wewe unasema umechoka kutunza mume? Si unasema umechoshwa na sigara zake? Nisikilize, vumilia kidogo tu. Huyo naye ni mwana wa ufalme. Mungu anaweza akatenda miujiza, lakini unapovumilia nenda magotini. Mama anamhudumia, baadaye anakula saa 8, saa 9 ndio wanalala. Ananuka pombe hujapata kuona. Anakoroma hujapata kuona. Yule mama anasema ilikuwa tabu yake ya miaka 7. Na anasema ikafika mahali changamoto yake akaigeuza kuwa fursa. Anajua mume anakuja kati ya saa 6 mpaka saa 7 au saa 5 mpaka saa 8. Huo muda anasema aliugeuza kuwa muda wake wa maombi. Anaamka anaomba. Sasa siku moja mwanaume akaingiwa na wazo. Anatoa ushuhuda mwenyewe aliyeongoka sasa.
Maisha aliyotokea. Anasema nikashtuka, nikasema yawezekana huyu mke wangu nikiondoka kwenda huko analeta watu. Leo sitaenda kwa kelele, nitaenda silence. Unajua walevi huwa ni watu wa kelele. Na mtu mmoja alisema zile kelele huwa ni uoga. Kwa hiyo wanapiga kelele ili kujihamihami hivi, lakini ni uoga. Anasema leo nitaenda kimya kimya ili nisikie kuna mtu. Na kweli bwana, wakati anakuja kimya kimya, naongelea nguvu ya magoti, nguvu ya magoti, nguvu ya magoti, rafiki yangu. Magoti yanapindua mambo. Anasema akasikia kama mtu anaongea, sauti ya mke wake kwa mbali. Anasema nimemkamata. Kumbe kweli ana mwanaume. Si unasikia anaongea huyo, naenda. Akanyata taratibu. Anafika karibu, anasikia Mungu wa mbinguni, umenipa mume mwema, ninampenda na ananipe. Na wanasema yule baba kabla hajalewa atamsombea maji, atampasulia kuni, ataenda mpaka sokoni. Shida tu akilewa. Akilewa anamtukana, anamwambia wewe naye ni mwanamke, rudi kwenu, toka hapa, na matusi yote mnayoyajua. Sasa mama analia, anamwambia Mungu, mume wangu ni mwema mno, ninampenda baba. Hivi kama wewe ndio mlevi unasikia unaombewa hivyo na ulevi wako na ukorofi wako. Unajua kuna, nisikilize, kuna watu, ndio maana Biblia inasema ushinde ubaya kwa ubaya, kwa wema. Ndio amekuchukia, ndio amekufanyia mabaya, acha kulipa mabaya, tenda mema alafu utamgeuza. Anaendelea na ombi, anasema Mungu wa mbinguni, mume wangu ninampenda, ninatamani Yesu siku ukirudi twende naye katika makao ya mbinguni kama wanandoa. Baba, sitamwacha mume wangu daima, na wewe unajua ninavyo. Jamaa anasikiliza. Unajua kuna sentensi ukizisikia hata pombe zenyewe nazo zinayeyuka. Baba akahamaki, akasogea karibu. Sema yani mimi ninapendwa kweli mimi. Anasema akaanza kusikia kama machozi. Mungu msaidie mume wangu, pombe tu Mungu, akiacha pombe akakurudia, ninatamani na mimi niabudu na mume wangu, tutembee wote kwenda kanisani. Mbona wengine wana waume zao, mbona wengine wanaenda kwenye makambi? Hilo ni ombi. Design ya lile la kwangu nililoambiaga la dakika 45. Huyu mama aligeuza, anaomba mpaka masaa mawili analia, mpaka akisikia mwanaume anakuja, anakatisha ombi, anaenda kumpokea. Maana pia akichelewa kufungua mlango ni vipigo. Kwa hiyo akageuza yale masaa ayakayafanya kuwa masaa ya maombi, nguvu ya magoti. Haleluya.
Amen.
Anasema na mama huyu alifika mahali akawa anaegesha tu mlango, hafungi, anauegesha tu. Mwanaume akuangalia mlango kama uko wazi, akaingia taratibu tu, akaingia taratibu tu. Mama anaomba, akasikia tu kaupepo ka pombe kanapiga, akasema amekuja huyo, kimya kimya. Yeye akaendelea na ombi. Anasema mume akaja akapiga magoti pembeni yake. Akapiga magoti pembeni yake. Anakuwa kama mke akasema leo hii ni kali, lakini ngoja nikomae na maombi. Mungu, ninakushukuru sana Mungu, mume wangu umemrudisha salama. Mungu anashangaa mama eti yuko hivi anaomba ameshika mikono, anashangaa mtu linamkumbatia. Nasema mke wangu, kuanzia leo sitalewa tena.
Amen.
Anasema kwenye hali ya ulevi, lakini ndio amemaliza. Biblia inasema hakulewa tena. Kisa kinasema hakulewa tena. Maana Mungu anatoa uwezo wa ajabu. Nataka nikwambie ni maombi ndiyo yaliweza kuwageuza hata malaya kina Maria Magdalena wakageuka kuwa wainjilisti. Ni maombi yaliyoweza kuwageuza kina Sauli watesaji wakageuka kuwa wainjilisti. Yule mama anasema yule baba akaanza kwenda kanisani, akabatizwa, akawa mzee wa kanisa, akawa mwinjilisti mlei, na ndiye anasimama kutoa kisa akisema hakuna asiyeweza kugeuzwa kwa maombi.
Amina.
Halo. Wakamlilia Bwana. Bwana akawapa nguvu. Kanisa likamlilia Bwana. Petro akatoka gerezani. Wanafungua hivyo wanamkuta ni Petro. Wakamshukuru Bwana. Nakutia moyo mchana wa leo. Omba.
Amina.
Narudia tena. Omba.
Amina.
Mambo yamekuwa magumu, omba. Unakabiliwa na tufani, omba.
Amina.
Dhoruba imeongezeka, omba. Biashara hazieleweki, omba. Ndoa inatikiswa, omba. Watoto wameharibikiwa tabia, omba. Majirani wanakusonga, omba. Una kesi iko mahakamani, omba. Kuna nguvu kwenye maombi.
Amina.
Walipoomba, situkomee hapo kwa leo.
Hapana.
Sijaiona washiriki wanabisha kumaliza ubiri. Wakapata nguvu ya kumkamata nani?
Sasa nisikilize. Nimesema fanya nini?
Sikiliza.
Acha kuliza watu. Nimesema?
Acha kuliza watu.
Sikiliza Yona. Dawa yako iko jikoni. Acha kuumiza watu. Maana kadri unavyowaumiza ni wewe ndio utakamatwa ufanyweje? Utupwe. Unajua kuna watu wamezoea kuumiza watu. Furaha yao ni kuona watu wanalia. Nataka kuongea na wewe wifi. Wifi upo? Wifi naongea na wewe. Unajua kila mtu hapa ni wifi wa mtu. Wifi, nisikilize, acha kumuliza huyo mke wa kaka yako. Na ukiendelea kumuliza, saa inakuja utakamatwa utupe baharini. Bwana hatavumilia kuona analia bila hatia, anateseka bila hatia. Kuna wanaume hapa, naongea na wewe shemeji, kila mtu hapa ni shemeji wa mtu. Shemeji nisikilize, acha kumuliza huyo mjane. Acha kung'ang'ania hiyo nyumba ambayo hata ukushiriki kujenga hata kwa 100, kisha kaka yako kafariki au mdogo wako. Nisikilize, acha kuliza mtu. Wale wote wanaowaliza wengine mwisho wa siku hulia wao. Si tumemwona Hamani? Kwani Hamani mwisho wa siku alifanyaje? Si aliwaliza Israeli siku tatu nzima? Mordekai amehaha, anaenda kwa Esther anamwambia, jamani niitieni Esther, tunaenda kufa, amevaa na magunia. Nataka nikwambie hivi, nimegundua na nimeshangaa, Mungu ana chupa ya kutunza machozi ya watu wasio na hatia. Na kusomea fungu hilo, Zaburi 56 fungu la 8. Kumbe kila chozi linalodondoka lisilo na hatia, yani wewe umemuumiza mtu amelia, lile chozi Mungu huwa haliachi lidondoke, ana chupa, ana chupa. Msomaji wangu fika pale usome Zaburi 56 fungu la 8. Nikaogopa, nikaomba msamaha usiku nilipoliona hili fungu nikiandaa hubiri, nikasema Mungu, kama niliwahi kumuliza mtu nihurumie Yesu, hayo machozi fungua ya mwagike, maana kama umeyatunza hey, hayatapita bure, hayatapita bure. Machozi ya wajane, machozi ya yatima, machozi ya wanawake wanaonewa kwenye ndoa, machozi ya wanaume wanaoteseka, machozi ya watumishi wanaonewa makazini, machozi ya watoto wasio na hatia hayatapotea bure. Yona, labda ubadilike. Yona, usiumize watu. Yona, usilize watu. Yona, hivi unajua naongea na mtu ambaye amegeuka kuwa gumzo ofisini, ni tishio mpaka wanatamani ahame. Halo.
Yes.
Wanatamani ahame, maana kila akiwepo watu ni kulia, watu wana hofu, watu wana mashaka. Wewe ni nani ulize wengine? Uwakoseshe raha, uwakoseshe amani ndani ya merikebu. Wewe ni nani? Soma rafiki yangu.
Mstari wa 8 Biblia inasema, umehesabu kutangatanga kwangu,
Sawa. Umehesabu kutangatanga kwangu,
uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Kwamba Mungu nalia ndio. Ile chupa yako ile. Ile chupa yatunzemo hayo. Ili hao wanaoniliza, ili hao wanaonifanya niumie, ili hao wanaonifanya. Unajua kuna mtu hapa amemuumiza mtu kiasi kwamba mtu analia mchana, analia usiku, analia usiku wa manane. Utaponea wapi wewe mwanaume ambaye mke analia kwa ajili yako? Hata kama unasali na kuthibitishia, machozi unayoyasababisha kwa watu hayatakuacha salama. Geuka kwa jina la Yesu. Geuka. Uyatunze chupa hiyo hiyo. Hiyo ndio inatunza machozi ya wajane, wanaoonewa, wanaodhulumiwa, wanaofanya, na kutia moyo uliyelizwa, na kugeukia wewe, na kutia moyo uliyelizwa. Mtetezi wako yuko hai. Bwana anakushughulikia.
Amen.
Ajenda zako ziko kwa Bwana. Hawawezi kukuliza wewe, mlilie tu Bwana aingilie kati.
Amina.
Atawashughulikia. Ninatamani nimalize ubiri, lakini nisikilize. Hivi Yona, nimesema nani jamani?
Yona.
Kwa haya aliyosababisha toka tunaanza, kuna mtu mbaya kama huyu kweli? Huyu mtu si ni mzigo kabisa, ni hasara. Si ni kweli jamani? Hivi mnajua alisababisha watu wakatupa mizigo yao. Mna kumbukumbu hiyo? Shehena zao walizonunua, lakini upepo ulipoanza, wakati wanatapatapa wafanyeje, wakaambizana labda mzigo umezidi jamani. Hizi bando 5 za mabati ni za nani? Jamani ni za kwangu, naenda kuwezekea nyumba yangu huko Mafinga. Anasema mama, ukitaka tupone hizi zitupwe. Jamani sasa basi zitupeni, zikatupwa. Huyu naye sijui ana container yake ya nini, ikatupwa. Mtu aliyeleta hasara kwenye chombo.
Hivi huyu Yona si anatakiwa kabisa huyu Yona afeti? Mmenisaliti tena, mbona tulikuwa tunahubiri wote? Na wauliza, hivi Yona huyu kweli anafaa kweli huyu jamaa huyu? Hafai hata bure, msemo wa Waswahili siku hizi. Yaani huyu hata ukipewa akawa mume wako hafai. Ni mtu wa machozi tu. Wewe toka juzi anawahangaisha watu, wamekaa vikao, wanamtafuta, mara wanapiga kura, wanarudi kwenye mkutano mkuu, mara Yona mateso. Yaani huyu ni mtu anayeleta machozi. Anafanana na wewe unayeumiza watu. Anafanana na wewe ambaye kila unapo hivi, unajua kuna watumishi kila mahali anapohamia watu wanalia. Yaani wanalia sio kwa uzuri, wanalia kwa mateso. Yona hufai hata bure Yona. Bado unajiita Mkristo, Mwebrania gani wewe? Unaumiza watu, unaliza watu, unatesa watu, unawasababishia hasara, unavuruga furaha ya watu. Eti nyie mngeulizwa Yona tumfanyeje? Mungesemaje? Afe tu eti? Akome eti? Asaidiwe? Kwa vile umesikiliza ubiri haya hayajakupata. Yaani nasema kwa mfano yule ndugu yako, yule anayekutesa sasa wewe. Yaani ngoja nikusogelee sasa. Yule anayekunyima raha na usingizi na furaha, ungeulizwa afanyweje ungesemaje? Kimoyo moyo. Nataka nikwambie hivi, kuna mwanandoa yuko hapa, niamini usiniamini, anasema mchungaji afe. Yaani hata kesho kutwa ningesikia anasafiri amekufa, ningekuwa nalia tu, hii dada atanituza. Nikienda dada, hey, Mungu asante Yesu, kafa kweli. Yaani anaenda na kutikisa hivi, kafa kweli Mungu, kweli kabisa amekufa Mungu. Niamini kuna watu wa staili hiyo. Lakini naomba nimalize hubiri la mchana wa leo kwa kukwambia hivi. Sio Mungu. Nimesema sio nani? Mungu anawatakaga wa hivyo. Mungu anawatakaga watu wa hivyo. Yaani hao ndio wateja wake. Hao ndio marafiki zake. Walioshindikana, watenda dhambi wakubwa, malaya, walevi, watu wanaoumiza, hao ndio anawataka. Mungu alipoona jamaa anakamatwa tu. Soma vizuri fungu la 10, lile fungu la mwisho. Yona sura ya kwanza fungu la 16. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka na, achana na hiyo. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu mchana na nini?
Na usiku.
Hivi kweli huyu mtu aliyesababisha matatizo si mamba tu wamgawane? Si mamba tu wamle tu, historia yake ishe. Maana unafiki wake umezidi, mateso yake yamezidi. Naomba nikwambie mchana wa leo, na ndivyo ninavyokwenda kutia nanga kwamba ni wewe unayedhani waovu na watenda dhambi wanapaswa kufa, lakini Yesu anasema hao wana haki ya kuishi. Hao wana haki kuwa wahubiri. Hao wana haki kuimba kwaya. Hao wana haki kunitumikia. Wakati wao wakiona mtu anayewaumiza, Bwana anaona mtu anayetaka mtengeneze afae kwa kazi yake. Kwa hiyo Mungu hakukubali afe. Anatuma samaki. Anasema Yona, kwa kuwa umebadilika. Yaani mimi na wewe, yeyote atakaye kugusa ananigusa mimi. Hivi wewe una dhambi gani inayokufanya ufikiri kwamba kwa Mungu hukubaliki? Naongea na wewe. Ndio umesaliti kwenye ndoa, ndio umekula rushwa, ndio umekuwa mjanja mjanja, ndio umezaa nje ya ndoa, ndio umevuruga wazazi, ndio umefanya umetapeli. Naomba nikutie moyo, Bwana anakutafuta mchana wa leo.
Amina.
Haijalishi dhambi yako ni kubwa kiasi gani, Yona bado akirudi kwa Bwana anapokelewa kama mgeni wa heshima. Na anakodiwa usafiri private, na analazwa na Bwana, na atapelekwa na Bwana Ninawi.
Amina. Amina.
Kuna kisa tunakifahamu sana, kinaitwa cha mwana
Potevu.
Cha mwana Kiko kwenye kitabu cha Luka sura ya 15.
Potevu.
Nisikilize. Anasema mtu mmoja alikuwa na wana, mkubwa na mje tumalizie sasa. Mkubwa na
mdogo.
Yule dogo yule. Akamwendea baba akamwambia, mzee, msemo wa vijana, nipe changu niende zangu.
Mimi sijafa. Anasema mzee, yani sikilize mimi ninachosema, wewe angalia, piga hesabu yako, wewe nipe mgao wangu niende.
Ende.
Vijana wangesema nisepe. Niende zangu. Nisikilize, kijana amechoshwa na maisha ya nyumbani baba. Kijana amechoshwa na maisha ya nyumbani, ya kula vizuri, kulala anataka uhuru binafsi.
Vizuri,
Hivi mnajua kuna washiriki wamechoshwa na maisha ya kanisa yetu? Maombi, maombi kila wakati, wamechoshwa. Nisikilize, utayakumbuka hayo maisha. Utayakumbuka. We toka tu uende huko nje. Baba akasema cha mno ni nini? Akapiga hesabu zake, akawaita, sijui aliita na ukoo, wakakaa kikao cha ukoo cha mwisho wa mwaka. Akamwambia jamani, mimi nimeamua vijana wangu niwape kila mtu chake. Dogo, kama ulivyoomba, kuna shamba hilo eka 7. Kuna wale ng'ombe walioko kwa baba mkubwa, utachukua hapo watatu. Sijui kuna kaploti ninunuaga pale Mafinga wakati naenda kwenye makambi. Utachukua hapo na kashamba. Akagawa. Biblia inasema jamaa akavipiga nini? Bei. Akaondoka kwenda nchi za wapi? Za mbali.
Mbali.
Alipofika kule akapanua maisha, akala maisha. Kuna saa unadhani unakula maisha, kumbe yanakula. Akala, akala, akala. Biblia iko wazi inasema akaishiwa. Huyu ni Yona mwingine naye. Basi alipoishiwa akashikamana na jamaa mmoja mwenyeji wa ile nchi. Akamwambia dogo, usihangaike, mimi na kazi hapa. Njoo nalisha nguruwe unapata msosi. Dogo Myahudi analisha nguruwe najis. Hivi swali, kama huyu jamaa sio Yona, ungemkuta mle zizini, ungemuuliza wewe ni nani, kabila gani, angejibuje? Akisema mimi ni Myahudi. Alafu angeshangaa sema, Myahudi unashika nguruwe? Myahudi unalisha? Ndivyo Yona walivyo. Kwa hiyo usishangae. Ndio maana unawakuta baa, unawakuta nini, wanaaga wanaenda Dodoma, wanakomea Mtera na nini.
Ilula.
Yona wakoga hivyo. Dogo akalisha nguruwe, baadaye akasema hivi huu ujinga huu, kwani nyumbani hamna chakula? Unajua dhambi inaweza kukupumbaza. Biblia ya Kiingereza anasema aliporudi, when he came to his sense, yani alipofahamu ziliporudi. Kuna saa dhambi inakufanya unapoteza sense, ufahamu. Jamaa akasema hivi, nitaondoka, nitakwenda kwa baba. Akatunga na shairi na hotuba kwa mzee, akasema nikifika kwa mzee nitamwambia baba, nimekosa juu yako, kosa juu ya mbingu. Mimi hapa sistahili kuitwa mwanao tena. Najua hiyo hotuba lazima mzee aikubali. Yaani hii sio saa ya kwenda kumwambia mzee yale maneno ya kwanza. Hapa nimeisha vuruga. Hapa nikanyenyekee tu, mimi nataka pale niwe nakula msosi, hii biashara hii angalau nipate msosi tu. Nisukumie siku zilizobakia nife nilale. Biblia inasema dogo akaondoka. Ninataka nikwambie hivi, nisikilize vizuri. Biblia inasema tangu yule mtoto alivyotoka, baba alikaa analinda nini? Njia. Si ni kweli? Atatokea lini? Baba anashangaa. Anashangaa. Fungu la 20 kutoka Luka 15. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, nisikilize. Haya huyu baba aliyomtendea huyu kijana wake aliyepotea, aliyemwasi, aliyemdhambi, ndiyo Mungu anataka mtendee mdhambi yoyote atakayekubali kurudi.
Amina.
Narudia tena, ndiyo Mungu anataka kutendee wewe ukikubali kumrudia Bwana.
Amina.
Anasema alipokuwa kingali mbali, hata nguo hana, ana mataputapu, viatu hana, amechoka, ananuka. Anasema baba yake alifanya nini? Alimuona. Jambo la ngapi? Hata kama wengine hawakuoni unaporudi kwa Yesu, Baba anakuona.
Amina.
Narudia tena, Baba anakuona.
Amina.
Anamuona mtu aliyeamua kurudi kwenye haya makambi. Na Baba haishi tu kuona. Nisikilize, jambo la pili nasoma kwenye Biblia fungu la 20, akamwonea huruma. Nisikilize, Baba alipoona Yona anakamatwa atupwe, akaona. Aliona, hakuona. Ndio maana anatuma samaki. Halafu akamwonea huruma, akasema Yona, Yona, nikinyamaza tu hapa Wanaitwaje? Mamba wanagawana. Mungu akamhurumia akasema, maskini wewe kuwa chakula cha mamba, hapana. Ngoja nikutumie nani. Ndivyo Mungu anavyomuona mdhambi fulani kwenye hili kambi, anavyoamua kumrudia Yesu. Jambo la tatu, ni mambo 9 tu alafu tunafunga. Jambo la tatu, akaenda mbio. Haleluya.
Amen.
Yesu ana shida na wadhambi. Yesu akatuma haraka sana nyangumi, akamwambia nyangumi, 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 uko wapi? Akasema niko hapa karibu na dude linaunguruma silielewele. Akasema hapo hapo, naomba uelekee kushoto kidogo na panua mdomo wako haraka iwezekanavyo. Haraka. Ndivyo Bwana anavyohangaika na maisha yako. Ulikuwa wakufa, ulikuwa ufe kwa ajali, lakini Bwana alikuja haraka mwaka jana, mwaka huu akakuokoa. Maana anatamani uje kwenye makambi ugeuze nia yako. Anatamani uje kwenye haya makambi uokolewe. Bwana huja haraka anapotaka kuokoa watu wake. Hakuishia hapo tu, akaja haraka. Alipofika akamwangukia shingoni. Haleluya.
Amen.
Yaani mtu anayenuka, aliyekuwa analisha nguruwe, aliyeondoka nyumbani miaka mingi, tena kwa kujitakia, na hela hajarudi hata na mia, sio kama amerudi na masuti, amerudi hana nguo. Baba anasema hawa ndio nawataka, njoo. Haleluya.
Amen.
Baba anamtafuta mtu hapa amukumbatie bila kujali maovu yake. Haleluya.
Amen.
Bwana kupitia nini hii nyangumi akamwambia Yona nakukumbatia humo kwenye tumbo la nyangumi. Akaingia humo. Jambo la tano, yaandika haya mambo. Akamwangukia shingoni, hilo ni la nne. La tano, akambusu kidogo sana.
Sana
Yaani Bwana anaweza akamgeuza mwanaume. Nisikiliza wewe mama, sikiliza wewe baba ambaye hata busu limekufa kwenye ndoa. Sikiliza, Bwana akiamua kupindua mambo anarudisha na busu. Haleluya Bwana. Bwana anarudisha busu. Bwana anasema akampiga busu. Alipopigwa busu akachanganyikiwa. Akaanza kujia yale maelezo, ile hotuba sasa. Ndio dogo anaikumbuka, anasema baba, nimekosa mbele yako. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu yako na juu ya mbingu, sistahili kuitwa mwana wako tena. Baba alijibu hiyo hotuba? Kwa mnaojua hicho kisa. Baba hata hakujibu, sikiliza. Lakini baba yake akawaambia watumwa wake. Yaani badala amjibu huyu anayeongea, akageukia watumwa akamwambia hivi, sikilizeni. Lileteni upesi vazi lililo bora. Hilo ni jambo la sita ambalo Yesu anataka amfanyie anayerudi leo. Anasema leta vazi, na vazi kwa taarifa yako linawakilisha tabia. Muda hautoshi, tungeenda kwenye Zakaria sura ya 3 pale anapoambiwa Yoshua anaijiwa na malaika wa Bwana, anaambiwa vua nguo zako chafu, muvike kilemba, mvike nguo safi. Maana yake muleteni nguo tumvike, acha nimpe tabia nzuri. Alikuwa mla rushwa, alikuwa ni malaya, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mwenzi, alikuwa mwabudu sanamu, alikuwa ni wa madawa ya kulevya. Mleteni, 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 mleteni nimpe tabia mpya. Ndivyo alivyowafanya akina Sauli waliporudi. Uongo kweli? Akasema acha nimvike mavazi mapya akawe mhubiri. Ndivyo alivyomfanyia Mariamu Magdalena aliyetaka kupigwa mawe maana amefumaniwa. Alimgeuza akawa mwinjilisti, akawa shemasi, na siku ya mazishi yake, kabla ya mazishi ndiye alimpaka mafuta. Uongo kweli?
kweli.
Anasema mlete, leteni vazi, na sio vazi tu. Akasema sio vazi. Jambo la saba, mtieni pete kidoleni, anarudishiwa mamlaka. Jambo la nane, na viatu mumvike miguuni, mpatie mahitaji yake. Na jambo la tisa anasema mleteni ndama aliyenona. Mleteni ndama aliyefanya nini?
Aliyenona
Aliyenona. Tufanyeje?
kamchinje,
Tufanyeje msomaji wangu? Tumchinje alafu tufanyeje?
tule na kufurahi.
Yona anapokelewa na Bwana. Na Bwana anamtunza kwa siku ngapi? Na baadaye ninakatisha tu hubiri, muda umekwisha na umetosha kimsingi. Anasema anampeleka Yona sura ya 2 utasoma na ya 3, Yona anaanza kuomba maana amebadilika. Haleluya!
Amina.
Yona anaweka nadhiri, anasema Bwana, nitakutolea sadaka, nitakushukuru. Yona ambaye alikuwa hatoi kwenye merikebu, ambaye alikuwa aliamshwa hakuomba kwenye merikebu, lakini akiwa peke yake anaomba. Nisikilize, ukimgeukia Bwana, mambo uliyoshindwa kufanya zamani utaweza kuyafanya sasa. Haleluya! Mambo yaliyoshindikana zamani ukiwa Yona mpya utayafanya.
Amina.
Anasema baadaye neno la Bwana linamjia sura ya 3, anasema Yona, ondoka uende Ninawi.
Biblia inasema akaondoka akaenda kama Bwana alivyomwagiza. Na kwa taarifa yako nisikilize, amepokea sasa nguvu. Ilikuwa inakuchukua siku 3 kuingia Ninawi, lakini soma vizuri Biblia yako katika sura ya 3 ilimchukua siku moja. Soma vizuri. Ndio maana ya kwenda kwa nguvu za Bwana. Ukiwa na nguvu za Bwana, mambo ya siku 3 utafanya kwa siku moja. Effort ya siku moja itabatiza watu 3,000. Ninaeleza habari ambazo Roho Mtakatifu akijaza kanisa, akijaza familia, akijaza ndoa, yatawezekana.
Amen.
Ninampenda mtunzi mmoja wa wimbo namba 108, ile praise team kama iko round waanze kusogea hapa. Wimbo namba 108, mtunzi wa wimbo anaandika maneno haya, anasema, nisikilize, sikiliza maneno haya. Anasema tumesikia mbiu, Yesu huokoa. Utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii kwamba Yesu anafanyaje wana mkutano? Anaokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa. Kwa nguvu ya kombozi, Yesu huokoa. Imbeni wenye raha, imbeni wenye raha, wenye shida unapoumwa moyo na kaburini imba, Yesu hufanya nini? Ninampenda huyu mtunzi, anaenda mbele anasema, mawimbini wene, Yesu huokoa. Wenye dhambi jueni, Yesu huokoa. Akina Yona wa wiki hii jueni, Yesu anawasubiria. Haleluya.
Amina.
Visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu. Sijasikia Yesu Huokoa.
huokoa.
Upepo utangaze, Yesu huokoa. Mataifa ya shangaa, Yesu huokoa. Milimani, bondeni, sauti isikike. Hata Mafinga imesikika ya wimbo wa washindi, na wimbo wenyewe unasema Yesu huokoa. Ikiwa unatamani mchana wa leo Yesu akuokoe, aibebe shida yako, abebe machozi yako, aubebe mzigo wako, simama uimbe pamoja nasi. Simama kwa ujasiri uimbe pamoja nasi. Waimbishaji tuongozeni. Imba kwa sauti na kwa matumaini. Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu, Yesu huokoa.
Ya wimbo wa washindi, Yesu. Kabla mwenyekiti wetu na mchungaji wetu mpendwa, Mchungaji Toto Kusaga hajaomba ombi la baraka kwetu, ninamuita mtu anayesema nilikuwa Yona mahali fulani. Yaani mimi nilikuwa Yona mahali fulani, ila kwa ajili ya neno la Bwana na huyo Yesu anayeokoa kina Yona, najisalimisha kwake. Au hao ni wa kwanza. Wa pili wanasema, Pastor, nina tufani inapiga kwenye chombo changu. Naomba huyu Yesu aliyetuliza hii dhoruba ya hawa jamaa, kukawa shwari, wakaendelea na safari, atulize dhoruba yangu. Tunarudia beti la mwisho kwa ajili yako. Kama unakuja tembea haraka. Baada tu ya hilo beti, mchungaji anakuja kuomba. Tunarudia sasa. Upepo utangaze. Upepo utangaze. Yesu okoa, mataifa yashangaa. Yesu, kimbilie Bwana mchana wa leo akuokoe. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa. Bado watu wanakuja. Milimani, bondeni, milimani,
Bondeni, sauti
isikike
ya wimbo wa washindi, Yesu
okoa. Haleluya.
Amen.
Siku ya Jumatano tulifanya maombi maalum baada ya watu kuleta sadaka. Roho ananiambia hivi, kuna mtumishi yuko hapa, siku hiyo hakuwepo. Kuna mfanyabiashara yuko hapa, siku hiyo hakuwepo. Heri ungekuwepo rafiki. Lakini Roho ananiambia, pastor, usimfungie mlango. Siku hiyo ng'ombe zilitolewa hapa. Uongo kweli? Ng'ombe zilitolewa, fedha zilitolewa. Kwa nini usishiriki huo baraka na wewe? Bahati nzuri sadaka hii ya shukrani una uwezo wa kuitoa huu mwezi mzima. Hivi Mungu aliyokutendea wewe mtumishi ambaye mshahara wako unaujua, wewe ni wa kutoa sadaka ya shukrani 20,000? Hiyo ndio unamletea Bwana? Badili nia. Nataka mtu ambaye anasema, pastor, siku hiyo sikuwepo lakini nimeguswa. Aidha nimeisha panga au nitapanga kutoa kitu fulani kwa ajili ya Bwana ili uombewe. Wale wa siku ile tuliwaombea. Kama yuko mtu wa hivyo, nataka apige hatua asogee hapa. Mtu ambaye hakuwepo Jumatano na hakushiriki kutoa hiyo sadaka, no. Kama utaamua milioni, utaamua 300,000, utaamua 200,000, utaamua 50,000, utaamua kuleta magunia kadhaa ya vyakula. Unajua naitengeneza hii fursa kwa ajili ya mtu. Roho ananiambia kuna mtu anatakiwa aombe ombi maalum la mibaraka. Roho ananiambia kuna mtu hakuja makambi. Mungu akubariki rafiki yangu. Tembea uje hapa mbele. Mimi sijui utatoa nini. Na sio lazima utoe sasa hivi. Hilo una mwezi mzima. Simama tu hapo mama. Na geukia huko, geukia huko. Baraka zinatokeaga huko. Kwa manabii. Haleluya Bwana. Manabii, tembea uje. Unajua siku ile hukuwepo. Na hata sadaka uliyotoa kusema kweli ukiipima haiendani na baraka alizokupa Bwana. Nataka niwaambie, ni wakati wa makambi ndio wakati wa kutengeneza mibaraka ya mwaka mzima. Yaani ni huu wakati tukitoka hapa na wathibitishia mashamba yetu yanakwenda kubarikiwa, biashara zetu zinakwenda kubarikiwa, watoto wetu wanakwenda kubarikiwa. Sasa usikose huu mbaraka. Kama Roho amenisukuma nikuite na wewe ambaye hukuja katikati ya wiki kwa sababu ya shida za dunia, ushiriki huu mbaraka. Tembea. Tembea. Ni laki, ni 50,000. Tena kama unaweza kumalizana na Mungu leo, kesho, kesho kutwa, malizana na Mungu kwanza. Na wale waliokuwepo siku ile tulikubaliana hivi, hiyo sadaka unainenea, unamwambia Mungu nakupa hii sadaka iniondolee dhoruba. Wale watu walipoondolewa dhoruba, walitoa sadaka hawakutoa? Kama wapagani wanatoa sadaka, Mkristo unashindwaje kutoa? Na ziko karatasi. Mashemasi mnaweza mkawapa karatasi.
Wagawie karatasi yeyote anayetaka, utaandika baada ya hili ombi. Utaandika mimi ni fulani fulani, kanisa fulani, namba ya simu, na ahidi shilingi fulani. Lakini jitahidi walau ndani ya mwezi huu uikamilishe. Ikamilishe. Kuna nguvu kwenye sadaka. Haleluya. Hey! Na Mungu atakwenda kutenda miujiza. Bwana awabariki sana. Ndugu zangu, ninatamani nilibariki kutano hili kama tulivyofanya siku ya Jumatano kwa niaba kwa ajili yenu. Lakini sasa tutabarikiwa wote tunapofikia mwisho. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 6, Mungu alimwelekeza Musa kwamba utakapotaka kuwabariki Israeli utawatamkia maneno haya. Nitakapoyasoma maneno haya, wale mlioko hapo Jumatano mnakumbuka, utaitikia kwa kusema amina. Yaani hii ni saa ya mibaraka. Tulia na hiyo karatasi usiandike. Sikiliza hapa, mibaraka inatolewa. Nikisoma wewe utaitikia kwa kusema amina. Na wewe msikilizaji na mtazamaji, usitoke kwenye runinga yako au kwenye simu yako, na wewe hizi baraka zinakuhusu. Kwa hiyo itikia amina na Mungu atatenda. Ikiwa aliweza kusikia Hajiri analia duniani, yeye yuko mbinguni, atashindwaje kusikia hapo ulipo? Anasikia. Fungu la 24 katika Hesabu 6. Wana Mafinga, kwa kuwa tumetembea kwa dhati na tumesalimisha maisha yetu, na tunataka Bwana atuokoe na atende miujiza kwenye vyombo vyetu kwa kuondoa dhoruba. Nami mtumishi wa Bwana na watamkia baraka hizi. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Asante.
Inamisha uso wako tuombe. Mungu uliye hai, Mungu uliyemtuma mtumishi wako Baraka Nchama kwa mwaka wa pili ili aje Mafinga, unalo jambo, unalo neno kwa ajili ya watu hawa, na hilo neno na hilo jambo Bwana umelitimiza. Umekuwa mwaminifu, na kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa watu wako, sasa Yesu wamekuja mbele, wana dhoruba, wametumia nguvu zao, mali zao, kabila zao, elimu yao, kila aina, lakini bado dhoruba ipo. Walidhani wanaweza, lakini asante kwa mkutano huu. Tumegundua ya kwamba kumbe tukikusikiliza wewe na tukatenda kile ambacho unataka tutende, dhoruba inaondoka. Bwana, umetuelekeza cha kutenda. Kwenye ndoa umeelekeza, kwenye biashara umeelekeza, ofisini umeelekeza, shambani umeelekeza, katika usichana na ujana umeelekeza, kwa kila jambo umeelekeza. Tufanye kuwa waaminifu na waadilifu kwa kile ulichotuelekeza, dhoruba zitakoma. Baba, kuna waliotembea na kuja mbele wakasema, niona Mungu. Watu walivyokuwa wakiwaona, waliwaona kama Wakristo, waliwaona kama waume, waliwaona kama wake, tuliwaona kama mabinti, tuliwaona kama wavulana, kama wafanyabiashara, kama wakulima, kama watendakazi. Kumbe Mungu niona. Ndio wameleta usumbufu, wameleta shida.
Wengine wana madhara, wana magonjwa, wengine wamekula hasara, wengine Bwana wameachika, ni kwa sababu ya hawa Yona. Lakini Bwana, Yona alipojitambua akageuka, mbona ulimrehemu? Turehemu na sisi, turehemu na sisi. Baada ya rehema zako ulivyotenda kwa Yona, ukampa tena uzima, ukampa tena maisha. Baba, ukatende hivyo kwa biashara fulani, ukatende hivyo kwa ndoa fulani, ukatende hivyo kwa ofisi fulani, ukatende hivyo kwa uongozi fulani, ukatende hivyo kwa jamii fulani, ukatende hivyo kwa vijana fulani, ukatende hivyo kwa wajane fulani, ukatende hivyo kwa wagane fulani, ili Baba waanze kuona tena wema na fadhili zako. Kuna kundi ambalo limechukua karatasi kwamba alikupata fursa, na hata hivyo leo wametoa, lakini wamegundua wanataka mbaraka mkubwa. Mungu, na kwa sababu wanataka mbaraka mkubwa, na wewe ndiye chanzo cha baraka, na wewe ndiye unatunuku na kuruzuku watu, maana wewe utegemei kitu chochote ili mtu aweze kuonekana na baraka. Waweza kutumia lolote. Mbona ulitumia nyangumi mtu akaishi? Si hata hawa Mungu, si utumie hata ile biashara yao, si utumie lile shamba lao, si utumie ile kazi yake, si utumie ule ujasiriamali wake, ili kutokana na hicho aone ukuu na uweza wako. Mungu, tunatamani 2023 tuone utofauti, tuone mabadiliko, tuone mageuzi. Asante, maana unaenda kutenda hivyo. Na Bwana, ukishatenda hivyo, sasa ninamleta mtumishi wako Mchungaji Baraka Boniface Nchama, kwamba Mungu wewe uliyemruhusu akutumikie, mpe fursa ya kutumika zaidi na zaidi katika kanisa lako. Tumeomba haya tukiamini kwamba utatenda katika lile jina pekee, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina la Mwokozi na mkombozi wetu Yesu Kristo. Na kila anayeamini aseme amina.
Bwana awabarikie sana. Tukutane wakati mwingine ama tukutane katika makao ya mbinguni. Asanteni sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mahubiri TV na wote mliohudhuria ibada ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huo ndio mwisho wa ibada. Wale wapendwa ambao mmeandika hizo karatasi, unaweza ukaniletea mwenyewe au kampa shemasi mkuu wa kanisa, na Mungu akubariki. Andika namba yako ya simu hapo na jina lako na lini utatekeleza ndani ya mwezi huu wa 9. Endelea kubarikiwa. Vipindi vitaanza baada ya dakika saa 8 kamili tutaanza uimbaji, na wale mnaotangaza matangazo ya shule mmuone niliyowaambia, na watakia ibada njema. Mungu awabariki. Kinyanambo, karibu kwa wimbo tunapoenda kwa mapumziko. Tafadhali tuje kwa kasi kidogo.
Tuzidi sana kushukuru wewe mpenzi mtazamaji unaendelea kutufuatilia kupitia matangazo yanayokufikia kutoka hapa mtaa wa Mafinga mpaka hapo ulipo. Ehe, una neno gani kuhusiana na ibada siku ya leo?
Nimebarikiwa sana, lakini pia tuzidi kuwashukuru wana mkutano wote na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamezidi kutoa
Naam. Naam.
Naomba wafuatao tukutane pale ofisi ya
maoni.